Wakupake mafuta. Haleluya. Kwa sababu Matendo ya Mitume 10:38, ukipakwa mafuta ya Roho utaenda ukiponya wagonjwa. Hiyo ndio kazi yake. Utapona wale utaombea wale walioonewa na watapona. Haleluya. Hiyo ndio kazi ya mafuta. Somee Matendo ya Mitume 10:38.
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
So, kwa hivyo Mungu alimtia mafuta
Kwa Roho na nguvu.
kupitia kwa hivyo Mungu atatia mafuta, lakini atapitia wapi? Lazima apitie kwa Roho Mtakatifu. Sawa sawa. Na ukipakwa mafuta na Roho Mtakatifu unapokea nini? Nguvu. Unapokea nini? Nguvu. Haleluya. Na hiyo nguvu ukiwa nayo hakuna magonjwa yatakaa ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Matendo ya Mitume 8:39. Roho ana uwezo. Roho ana uwezo katika majukumu yake, ana uwezo wa kukubeba na akutoe kwa shida yako. Filipo hakuhitaji farasi, Filipo hakuhitaji gari ndio aende ahubiri neno la Mungu. Maandiko yanasema kwamba alipomaliza kubatiza yule towashi akabebwa na Roho wa Mungu na akaonekana maeneo mengine akihubiri. Haleluya. Wakati hatari itakuja juu yako, Roho Mungu atakuongoza na anaweza akakubeba, anaweza akakuficha usionekane. Haleluya. Ana uwezo wa kukuficha na mchawi asikuone. Haleluya. Huyo ni Roho Mungu, hayo ni majukumu yake. Haleluya. Nisomee.
Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo.
Nani alimnyakua Filipo?
Roho.
Kwa hivyo Roho ana nguvu na ana uwezo, anaweza akakunyakua na akakutoa kwa yule mchawi ambaye ameapa na maisha yako. Anaweza akakunyakua na akakutoa kwa ile magonjwa, akakuingiza kwa amani yako na kwa uzima wako. Kwa hiyo wakati unafanya maombi, Roho Mungu anashuka, ananyakua yule mtu, anamtoa kwa magonjwa na anampeleka kwa uzima wake. Haleluya. Wakati unaombea mtu ni ndoa yake imekuwa na kilio, Roho Mungu anamnyakua, anamtoa kwa ndoa ya kilio, anamweka kwenye ndoa ya kicheko. Haleluya. Hiyo ndio kazi ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni umjue Roho, ni utamani. Ninakujenga. Najenga moyo wako uwe na matamanio ya huyo Roho. Ukimtamani huyo Roho, anakuja ndani yako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisomee Warumi 8:26. Warumi 8:26 nisomee.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu.
Yeah. Roho anakusaidia udhaifu wako. Wewe una udhaifu mwingi sana, lakini kuna kitu ambayo iko ndani yako inakusaidia wewe. Halo? Hata midomo yako yenyewe inaongea mambo mengi, inaongea mambo machafu, lakini yuko Roho ambaye yuko ndani yako. Saa ingine ukijaribu kuongea anakuambia Richard. Haleluya. Halo? Anakusaidia. Ukijaribu kuiba fungu la 10, huyo Roho ndio anakupatia ile roho ya kuhukumika. Acha nipeleke. Huyo ni roho iko ndani yako. Haleluya. Huyo ndio anakusaidia katika udhaifu wako. Maana wewe ukiachiwa wewe bila roho, wewe ni mnyama. Haleluya. Kwa sababu mambo ya Walawi 17:11 maandiko yanasema kwamba kuna uhai wa damu ambaye ni uhai wa mnyama. Damu ndio inayopeana uzima kwenye mwili. So usipokuwa na roho utakuwa unaishi kama mnyama. Unaishi kwa sababu damu iko ndani yako, lakini wewe hauna roho wa Mungu. So unaishi maisha ya kinyama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule roho ambayo iko ndani yako anakusaidia. Saa ingine unahukumika. Kuna vitu unajaribu kufanya lakini unasikia unahukumika. Haleluya. Wale watu hawana roho Mungu ndani yao, ndio unasikia mtu anaweza chukua kisu akadunga mwenzake, akachinja mwenzake. Haleluya. Wale ni watu ambao roho Mungu hayuko ndani yao.
Hawana hukumu ndani yao. Haleluya. Wanaishi yale maisha ya unyama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati unakaa unasikia ule uchungu unapitia kwa ndoa na unaamua kwamba hii ndoa naachana nayo, lakini kuna roho anaongea ndani yako, anakwambia hurirani. Hurirani haha. Haleluya. Na unasikia nakutia nguvu na unajisikia kuendelea kukaa. Haleluya. Kuna biashara unataka kuiacha, lakini Roho Mungu anakwambia hapa hapa ndio utapata matokeo, na unaona biashara inaanza kujitengeza. Haleluya. Kwa sababu ya huyo Roho anakusaidia udhaifu wako.